Serikali ya kijeshi nchini Mali imemtaka Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kuachana na kile alichokiita hulka ya ukoloni mamboleo na ubabe katika wakati ambapo mahusiano baina ya Bamako na Paris yakizidi kuporomoka.
Profonde indignation les propos tenus par le président de la République française, Emmanuel Macron, lors de sa tournée en Guinée-Bissau le 28 juillet 2022. En Guinée-Bissau le 28 juillet 2022.
Msemaji wa serikali hiyo Kanali Abdoulaye Maiga amesema hayo kwenye hotuba kupitia televisheni ya taifa usiku wa kuamkia Jumatatu kwamba Macron anatakiwa kufahamu kuwa hakuna yeyote anayeweza kuipenda Mali kuliko Wamali wenyewe.
En effet, au cours de sa conférence de presse, le chef de l'État français a réitéré des accusations erronées, affirmant que les autorités maliennes entretiennent. Le gouvernement de la transition a appris avec profonde indignation les propos tenus par le président de la République française, Emmanuel Macron, lors de sa tournée en Guinée-Bissau le 28 juillet 2022.
Serikali ya mpito ilijifunza kukerwa sana na matamshi yaliyotolewa na Rais wa Jamhuri ya Ufaransa Emmanuel Macron wakati wa ziara yake nchini Guinea-Bissau mnamo Julai 28, 2022. Wakati wa mkutano wake na waandishi wa habari, mkuu wa nchi wa Ufaransa alirudia tuhuma za makosa kwamba mamlaka ya Mali ilikuwa na uhusiano na kundi la wanamgambo bila kutoa ushahidi wowote, licha ya kukanusha mamlaka ya mpito.
En effet, lors de sa conférence de presse, le chef de l'État français a réitéré des accusations erronées, affirmant que les autorités maliennes entretiennent. Dans ses propos, il a évoqué l'exercice de la violence par les autorités maliennes ciblant une ethnie spécifique de notre nation.
Mbaya zaidi, katika matamshi haya alirejea vitendo vya unyanyasaji vinavyofanywa na mamlaka ya Mali vinavyolenga kabila fulani katika taifa letu.
Prêt à la division et à la partition de notre pays est mal placé de donner des leçons au Mali.
Maiga alikuwa akijibu kauli iliyotolewa na Macron wakati akiwa kwenye ziara ya siku 3 katika mataifa ya Benin, Cameroon na Guinea Bissau wiki iliyopita, ambaye alisema mataifa ya Afrika Magharibi yana wajibu wa kuhakikisha watu wa Mali wanaweza kutoa mamlaka yao wenyewe na kuunda mfumo wa utulivu unaoweza kupambana na makundi ya kigaidi.
Le gouvernement de la transition exige le président Macron d'abandonner définitivement sa posture néocoloniale, paternaliste et condescendante pour comprendre la France qui a toujours œuvré à la division et à la partition de notre pays est mal placée pour donner des leçons au Mali.
Ufaransa ambayo siku zote imekuwa ikifanya kazi kwa ajili na mgawanyiko wa nchi yetu haiko katika nafasi ya kutoa somo kwa Mali.
Le gouvernement de la transition exige le président Macron d'abandonner définitivement sa posture néocoloniale, paternaliste, condescendante pour comprendre
Serikali ya mpito inamtaka Rais Macron kuachana kabisa na misimamo yake wa ukoloni mamboleo, kibaba na kipendeleo ili kuelewa kwamba hakuna mtu anayeweza kuipenda zaidi Mali kuliko watu wa Mali wenyewe.
Macron pia alizungumzia mkataba baina ya utawala wa kijeshi wa Mali na kampuni binafsi ya ulinzi ya Urusi Wagner Group kwa sababu kubwa iliyoifanya Mali kuishinikiza kuondoshwa kwa majeshi 2400 wa Ufaransa nchini humo.
haineux, diffamatoire du président français et prend à témoin l'opinion nationale et internationale sur ces accusations graves qui sont de nature à susciter la haine ethnique et à porter atteinte au vivre. Le gouvernement de la transition condamne avec la dernière rigueur les propos haineux diffamatoires du président français prend à témoin l'opinion nationale et internationale sur ces accusations graves qui sont de nature à susciter la haine ethnique et à porter atteinte au vivre ensemble, à la cohésion ainsi qu'à l'harmonie entre les Maliens.
Serikali ya mpito inalaani kwa ukali kabisa matamshi haya ya chuki na kashfa ya rais wa Ufaransa na kutoa wito kwa maoni ya kitaifa na kimataifa kushuhudia shutuma hizi nzito ambazo huenda zikachochea chuki za kikabila kwa kudhoofisha kuishi pamoja, mshikamano na maelewano kati ya Wamali.
Division et à la partition de notre pays est mal placée pour donner des leçons au Mali.
Bamako inakanusha kuitumia kampuni hiyo ya kijeshi ya Urusi kwenye masuala yake ya ulinzi.
Le gouvernement de la transition exige
Asia Gamba, Mwanzo TV.